Kwamba ndiyo khushui, lakini kumbe utaratibu ndio khushui. Kujikunja katika kusimama kwenye swala sio dalili ya kwamba huyu mtu ana khushui. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ukimuona mtu anasimama Allahu Akbar, kajikunja kapinda, mtu yoyote mwenye uwezo wa kusimama na kunyooka sawasawa anatakiwa asimame na anyooke sawasawa. Ndiyo ucha Mungu, kufuata nini? Taratibu. Lakini sio kwa mtu anavyojinyongesha mwenyewe kajikunja kwenye swala ndio onekane kwamba yupo na khushui, anaharibu masharti ya nguzo hiyo ya nini? Ya kusimama. Inatakiwa mtu aswali hali ya kuwa amefanya nini? Amesimama. Lakini nguzo hii ya kusimama ni kwa yule mwenye uwezo wa kusimama. Asiyekuwa na uwezo wa kusimama, taratibu za sheria zinampa mwongozo afanye nini. Lakini huyu mwenye uwezo wa kusimama sawa sawa anatakiwa asimame sawa sawa na anyooke, asipinde. Kuna mwingine unaweza kumuona ameinamia mbele, mwingine ameinamia pembeni hivi, kuliani au kushotoni, mwingine kifua mbele kakaa zake hivi. Kuna design za kila namna. Nafikiri tumeelewana vizuri. Kusimama ni nguzo katika nguzo za vitendo za swala, lakini anayetakiwa kusimama ni yule mwenye uwezo wa kusimama. Tukisema mwenye uwezo wa kusimama, maana yake kinyume chake ni kwamba kuna mtu mwingine hana uwezo wa kusimama. Lakini huyo atakayesimama anatakiwa asimame muntasiba, awe amenyooka sawa sawa. Liqaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, waqumu lillahi qanitin, simameni na mkisimama na mkitaka kuswali simameni katika safu hali ya kuwa mmesimama sawasawa, lakini kwa unyenyekevu. Msimame mmenyooka sawasawa kwa unyenyekevu. Kwa hiyo kusimama, mtu akiamua kukaa inakuwaje? Mungu amesema waqumu lillah, simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wakati wa ibada, qanitin, hali ya kuwa ni wenye unyenyekevu. Kwa hiyo swala la kusimama kwenye swala ni limeitwa kwamba ni nguzo kwa sababu ni elekezi la nani? La Mwenyezi Mungu. Lile ambalo Mungu akulielekeza kwenye swala limeelekezwa na Mtume, linakuja kwenye milango nini? Ya sunna. Lakini kila unachosikia nguzo basi kina kauli ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama liImrani ibn Hasin, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema kumwambia huyu Imrani kwamba salli qaima, swali hali ya kuwa umesimama. Fa in lam tastati', na ikiwa kama hautoweza kusimama kwa sababu ya kuumwa, faqa'ida, basi swali hali ya kuwa umekaa. Fa in lam tastati', na kama hautoweza kukaa, fa ala jambi, basi lala swali hali ya kuwa umelalia ubavu. Fa in taraka alqiyam fi alfaridati li'udhrin, ikiwa kama mtu ataacha kusimama katika swala za fardhi kwa sababu ya udhuru, kamaradhin, kama udhuru wa mtu kuugua ni mgonjwa, wa khaufin, Na ikalazimika asisimame kwa sababu kuna ile inaitwa salatul khawf, swala ya hofu. Mko ni vitani, mnataka kuswali, basi kuna nyudhuru zinazosababisha wewe usifanye nini, usisimame kwa sababu hizo. Wa ghairi dhalika, na sababu nyingine zisizokuwa hizi mbili zilizotajwa. Fa innahu yu'dharu bidhalika, kwa hakika mtu huyu basi kwake imekuwa ni udhuru wa kuto kusimama, hata kama anao uwezo wa kusimama. Kwa udhuru huu ataswali kwa namna nyingine. Wa yusalli hasba halihi, na ataswali kwa namna itakavyomwezekania kutokana na hali atakayokuwa nayo. Qaidan au ala jambi, akitaka ataswali kwa hali itakayomwezesha, kama ni kukaa ataswali amekaa, au ala jambi, au atalalia ubavu. Amma nafilata, amma salatu nafila, ama swala ya sunna, fa inna alqiyama fiha sunna, kwa hakika kusimama katika swala ya sunna ni nini? Ni sunna, sio nguzo. Kusimama wakati wa kuswali swala ya sunna sio nguzo. Kisimamo cha swala ya sunna sio nguzo, ila ni nini? Ni sunna. Walaisa ruknan, wala haipo katika nguzo. Lakini hapa unapewa angalizo, pamoja na kwamba umeambiwa kusimama katika swala za sunna sio nguzo, unapewa nini hapa? Angalizo, ujue kwamba alqaimu fiha afdalu min salati alqaidi, kusimama katika swala za sunna ni bora zaidi kwa ajira kuliko yule atakayeswali hali ya kuwa amekaa. Kusimama katika swala ya sunna sio nguzo, lakini unaweza kuswali hali ya kuwa umesimama au umekaa, lakini atakayeswali amesimama anapata thawabu nyingi kuliko aliyeswali amekaa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, salatul qa'idi ala nisfi min salati alqa'imi, swala ya mwenye kuswali hali ya kuwa amekaa malipo yake ni nusu ya yule atakayeswali hali ya kuwa amesimama. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ya vitendo katika swala ni alqiyamu. Tumezungumza umuhimu wake wa kusimama katika swala za fardhi na kuwa ni nguzo, lakini katika swala ya sunna kusimama sio nguzo, ila ni nini? Ni sunna. Lakini anayeswali hali ya kuwa amekaa chini, malipo yake ni nusu ya yule atakayeswali hali ya kuwa amesimama. Twende kidogo kidogo, haya mambo yanahitaji mazingatio. Tukipurua itakuwa ni simulizi tu. Ni vizuri twende moja moja, tunapata muda mrefu wa kujadili kama tulivyofanya jana. Watu wengi jana waliondoka na kitu sawa. Sasa tumezungumza jana, tulikuwa je, nguzo ya kwanza swala ni ipi? Ni nia au ni kusimama? Tulijadili sana hapo jana, Lakini tumeanza rasmi nguzo ya kwanza, kusimama, kwamba alqiyamu fi lfardhi ala alqadiri muntasiba, kusimama katika swala ya fardhi kwa mtu mwenye uwezo wa kusimama na aswali hali ya kuwa amenyooka. Sasa mpaka hapa tulipofikia, naomba sasa tuingie kwenye mchakato wa kujadili jambo hili, ili ukiboronga chochote katika swala hii, sharti inafanya nini? Inakubana na kusababisha swala yako ionekane haina kitu.